Naam, hujambo na karibu asubuhi ya leo kwenye himizo letu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ikiwa basi tumshukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake ambao basi ametuongoza mpaka umbali huu. Naam, niruhusu basi tuweze kusemezana kwa pamoja kwenye kitabu cha Wagalatia sura yake ya 6 mstari wake wa 7. Galatians chapter 6 verse 7. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, ninapotafakari kuhusiana na kitabu hiki cha Wagalatia, tunapofungua pale, nikawa na tafakari tu kuhusiana na andiko hili, na mara nyingi sijui kama wajua sababu ambayo inafanya kuna vitu ambavyo tunapitia maishani na kisa na maana ni sisi wenyewe. Tulianza kwenye ujumbe wetu kwenye mtandao, utapata pale kwamba kuna watu ambao wanapangia wengine mabaya, na upate kujua kwamba katika hadithi ya Hamani na Mordekai, vile ambavyo walipangiana, kuna mmoja alipangia mwenzake, na baada ya kumpangia yale alipanga maovu akavuna. Kuna mtu mmoja alisema hivi kwamba ukienda kuchimba shimo unamchimbia mwenzako, hakikisha kwamba hujachimba shimo kubwa sana, maana huenda akawa ni wewe utakayeingia katika hilo shimo. Kwa hivyo kuwa makini sana. Yaani unapomchongea na kumpangia na kusema maneno ya uongo ya kumchomea mwenzako, kuwa makini sana, huenda ni wewe utakayeingia katika mtego huo. Kwa hivyo be very careful. Maandiko yanasema hivi, kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hivyo be very careful. Naam, wacha tusome pale ambapo nimekupa Wagalatia sura yake ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema kwamba msidanganyike, Mungu hafanyiwi dhihaka. Alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Naam. Utapata kuendelea pale, utaanzia mstari wa kifungu mstari wa kwanza, ukiendelea mpaka mstari wa 10 utapata mawaidha mengi zaidi pale. Maana ukiangalia kama mstari wa 8, Biblia inasema kwamba apandaye katika tamaa za kidunia atavuna humo uharibifu, lakini akipanda katika roho atavuna kutoka kwa roho uhai wa milele. Naam, na kadhalika. Kwa ajili ya muda niruhusu utasoma kifungu hicho upate kuelewa vizuri. Lakini kile ambacho nataka kusisitiza hapa pale ni kwamba kile mtu apandacho, kile unachokipanda, hicho ndicho utakachovuna. Na nikawa nahisi sana na uzito sana kujuza vijana wa sasa, kujuza kizazi kilicho cha sasa. Unaweza kuwa unasema mimi si kizazi cha sasa, mimi ni mtu nilikuwepo. Naam, yule ambaye uko hai sasa hivi, nikujuze wewe ambaye unanisikiliza, na especially nikianza na kizazi cha vijana. Utafika mahali umedharau mzazi wako, utafika mahali umuone sasa hivi amechapa. Lakini kumbuka, kwa mfano sasa hivi labda uko prime age yako, uko miaka 20 na kitu, uko miaka 30 na kitu, uko wanasema life begins at 40, uko miaka 40, wacha nichukue pale, uko miaka 40, life begins at 40, so you are enjoying your life. Unasema mzazi amechapa, oh, sasa hivi ako na miaka, let's say ako na miaka 70, ako na miaka 80, miaka 60 na kitu kule, unasema huyu amechapa na kadhalika. You are at 40 now, life begins at 40 years. Ni unamdharau wakati anakuhitaji, you are never there, you are not available, you are so busy, you are learned, he or she is not learned. Uko pale, kwa hivyo unamdharau mzazi wako. Kumbuka, if you are 40 now, because life begins at 40, you are enjoying your life now. In the next 30 years, you'll be at his or her age. Utakuwa umri wa mamako, utakuwa umri wa babako kwa miaka 30 hivi ijayo. Now, una watoto, naamini kwamba labda umeoa, umeolewa, una watoto. Kwa muda wa miaka hiyo 30, hao watoto uko nao labda ndio watakuwa wamefika 40. So watakuwa at your age na wewe utakuwa at the age of your parent. Now, swali ambalo najiuliza, whatever you are planting now, ukivuna wakati imesindiliwa, iko sawa, well shaken, ikisindiliwa, imejazwa vizuri, imesindiliwa na overflow. Ukivuna in the next 30 years, will you be happy about it? Kwa hiyo labda unanisikiliza tu, kila ambacho unafanya, sisemi kwamba unafanya vibaya, kuna wale wanafanya mazuri. Kama unafanya mazuri, keep it up, kudos, keep it up. Lakini kama unafanya mabaya, ole wako, maana utavuna na itakuwa ni uchungu sana. You know, it is so bad. Nifike mahali nikifika miaka fulani nione mtoto wangu amefika miaka nilikuwa labda kuna kitabia nilikuwa nacho, mtoto wangu akifikisha miaka hiyo nione pia kuna hicho kitabia na ameshindwa kukiacha, na hasa kiko double kile nilikuwa nacho, inauma zaidi.
Kwa sababu najua huyu ni mimi. Nilikuwa naona, of course si tabia mbaya. Pastor wetu jana alikuwa anaongea kanisani na akawa ako na mtoto wake, son wake ako high school. Kwa hivyo akawa anasema, haya, naona vitu ambavyo nilikuwa nafanya naviona kupitia kwa mtoto wangu. Alianza, of course, baadhi. Alikuwa kwa kwaya. Mtoto wake amejoin kwaya. La ajabu, mtoto wake hajaiona picha za baba yake akiwa kijana, hakupiga picha. Unajua wakati hamjiwezi sana, huna pesa sana, huna pesa ya kupiga picha. Kwa hivyo in short, hajapiga picha akiwa kijana katika ujana wake. Lakini vile ambavyo alikuwa ananyoa nywele akiwa umri wake, ile inanyoa kibox hivi kirefu, vile ambavyo alikuwa ananyoa, hivyo ndio son wake ananyoa. The same. Na si kwamba kuna picha yenye mtoto aliona akaikopi. Hii imefanyika tu. Kwa hivyo utapata kwamba ile tabia alikuwa nayo ndio hii inaingia, inapitia kwa mtoto. Hivyo hivyo. Hakuna mtu alimwambia. Pastor akiangalia hivi anaona, hey, huyu kabisa. Hivyo ndio alikuwa ananyoa. Kwa unatuambia. Kwa hivyo unaangalia hivyo, alafu pate ni tabia mbaya ambayo ulikuwa nayo na ndio mtoto ameiga. It is so painful. Mungu atusaidie kwamba tupande mbegu iliyo nzuri. Na wacha hivyo, wengine wetu sasa tupanda mbegu mbaya. Wakati ambao unadharau wachungaji wetu, unamtendea vile ambavyo unamtendea, wewe ni mshirika, wewe ni kiongozi pale, unamchongea, unampangia mabaya. Siku moja hujui mwisho wako, hujui kesho yako, labda pia nao utakuwa mchungaji, who knows? Hey. Ama utakuwa kiongozi mahali fulani, alafu kile ambacho umepanda, kuna kamtu tu katakuja hapo, katakufanya, katakukoroga hivyo hivyo vile ulikuwa unamkoroga. Vile ambavyo uko pale kwenye kampuni wewe unafanya kazi, unakoroga kiongozi wako, unamsumbua, anakosa amani, anakosa kulala. Hey, hivyo hivyo utakuja kuvuna na hata zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, jua kwamba kile apandacho mtu atavuna. Kwa hivyo unapopanda mabaya utayavuna hayo hayo. Unapopanda mazuri, wewe ni mjakazi pale nyumbani, unasumbua, unatesa watoto wa mwajiri wako, unawatesa juu mwenyewe yuko. Siku moja nao utakuwa tajiri. Na kuombea utakuwa tajiri, utakuwa na kwako, utaajiri pia mtu akufanyie kazi. Utavuna hayo hayo ambayo unapanda. Mungu akusaidie. Ole wako pia kwenye uhusiano, unafika mahali unafanyia wengine mabaya kwa relationship, unamwacha mtu vibaya tu kimadharau. Siku moja, siku yaja, siku yaja, malipo wanasema ni papa hapa. Please panda mbegu njema, la sivyo kuvuna hayo mabaya itakuwa ni uchungu zaidi. Mungu akusaidie ili usije ukapanda kitu ambacho utavuna kwa uchungu zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, na kuambia kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hivyo be very careful, na especially upande wa wazazi, maana Biblia inasema kwamba ndio siku zetu ziwe nyingi tuwaheshimu. Kwa hivyo unapopanda maovu hivyo, hata inapunguza siku zako hapa duniani. Mungu atusaidie. Amen. Nawapenda sana. Mungu atende wema. Shalom. Naam, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Make sure umesubscribe, usiondoke hapa kabla ya kusubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click to neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akubariki zaidi. Kwa hivyo narudia tena, click neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, weka comment yako pale, sema tu amen kama ndio nazungumzia, alafu click thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link hapa juu and share, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Bye bye. Shalom.